Kisha utumishi wangu serikalini, kwa maana ya kwamba miaka 27 niliitumikia ndani ya jeshi la polisi kuanzia tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1990 nilivyoajiriwa, na mwaka 2017 ikatokea uhamisho wa kiwizara, nikahamishiwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki baada ya kuteuliwa kuwa balozi wa nchini Tanzania, nikiwakilisha Tanzania nchini Zambia. Kwa hiyo nilikuwa pale kwenye ubalozi wetu Lusaka. Baada ya pale nilirudi nikapelekwa kwenye chuo cha diplomasia, mwanzoni nikiwa tu mkufunzi wa kawaida, lakini mara tu baada ya kumaliza PhD yangu ya sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, haikupita muda mrefu nikateuliwa kuwa mkurugenzi wa kile chuo, kwa maana mkuu wa chuo cha diplomasia mpaka kustaafu kwangu. Ujumbe ninaouacha sio tu kwa waliopo ndani ya jeshi la polisi, lakini kwa wote ambao wako kwenye utumishi wa umma, sababu sisi sote bila kujali idara ulipo, pale ulipopangiwa na serikali, inabidi utekeleze majukumu yako inavyotakiwa. Kwa hiyo ujumbe ninaouacha ni uadilifu na uaminifu, hasa kwenye nafasi kubwa kama hizi ambazo baadhi yetu niseme tumependelewa na kuwa nazo. Cha muhimu ni kuwa wasemaji kwa wasio kuwa na wasemaji. Nina maana gani? Zile nafasi mbalimbali wale ambao wanafanikiwa kuzishika, hebu waangalie wale wanaowaongoza kwa ngazi mbalimbali wana matatizo gani na ni jinsi gani ya kutatua matatizo yale. Je, wanapata fursa za kuweza na wenyewe kuendelea? Kwa sababu hakuna aliyezaliwa akiwa ni kiongozi. Ni katika ile career development ndio watu wanaendelea na kufikia ngazi mbalimbali. Kwa hiyo wanaobaki kwa ngazi mbalimbali wasiwe wachoyo, wawe katika nafasi ya kuweza kuwaendeleza wale ambao wako chini yao, ili siku zinazofuata na wenyewe washike, ili tuwe na ile kwa lugha ya kigeni tunaita succession plan. Kwa sababu ukijificha ndani tu, kuna muda utafika, miaka 60 itafika, utaondoka. Sasa umewaachaje huko hao? Hii ofisi umeiachaje? Lakini kukiwa na utaratibu mwafaka ambao unajulikana, watu hata wanaweza wakatabiri kwamba akiondoka huyu uwezekano wa nafasi yake kushikwa na watu 1, 2, 3 upo, na kweli ikatokea hivyo. Lakini haya yote hayaji kama ndoto, yanakuja ni maandalizi ambayo yamepangwa. Kwa hiyo bado nasisitiza kwamba kila mmoja wetu, kwa nyie mnaobaki, pale alipo atekeleze majukumu yake kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na mila zetu ambazo tumejiwekea. Lakini cha muhimu zaidi ni huruma. Pale ambapo huruma inatakiwa itumike, basi na itumike, kwa sababu hakuna ambaye ni mkamilifu 100%. Sisi sote ni binadamu, kuna kuteleza kwa aina moja au nyingine. Cha muhimu ni kuangalia kuteleza huku kumeathiri vipi taasisi inayoongoza. Kama ni mambo ambayo yanavumilika, basi aonywe na aambiwe arekebishe na maisha yaendelee, kwa sababu ukisema kila aliyefanya kosa utamfukuza, utabaki na nani? Ndicho ninachokisema. Lakini haina maana kwamba watu wakifanya makosa waangaliwe. Hapana, tuchukue hatua stahiki kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Kwa mfano sisi kwenye jeshi la polisi kuna taratibu ambazo ziko wazi, kuna PGO na sheria mbalimbali. Haina budi sheria, kanuni na taratibu hizi zinazoongoza jeshi la polisi zitumike, lakini kwa busara kubwa, kwa sababu bila ya kufanya hivyo unaweza ukatoa hata kama ni adhabu, lakini ambayo ilikuwa labda ni kubwa zaidi kulingana na kosa lililotendeka.